Tunakwenda kuangalia tofauti kati ya haki na kibali. Haki na kibali. Mara nyingi watu wengi wanapata kibali aidha kutoka kwa Mungu au kwa wanadamu, lakini mara nyingi kwa sababu ya kukosa ufahamu wanakuwa wanapoteza kibali ambacho wamepata. Na kibali hiki kinaweza kikawa kwenye level ya familia, kibali hiki kinaweza kuwa kwenye level ya ndoa, au inaweza kuwa kwenye level ya kazi, au kibali katika biashara, au kibali katika mambo tofauti tofauti ambayo mtu au maisha ya mtu yanakuwa. Na mara nyingi kibali kinapatikana kwa Mungu, au kibali kinaruhusiwa na Mungu kupitia wanadamu. Yaani mtu anapata kibali fulani ambacho hakustahili. Unaona, kibali ni mastahili fulani hivi ambayo huenda inawezekana ulikuwa haustahili, lakini umepata access fulani katika maisha. Lakini haki pia ni kitu ambacho kina mtu anapata kwa sababu ya mastahili fulani. Yaani kibali hupatikana bila kustahili, lakini labda unapata. Lakini haki mara nyingi inatakiwa kupatikana kwa wale wanaostahili. Sasa tunakwenda kuangalia tofauti kati ya haki na kibali. Na kwa nini kuna tofauti? Na mtu mwenye haki na mtu mwenye kufuata haki au na mtu mwenye kufuata kibali ni kitu gani? Kuna tofauti gani? Okay, tofauti ni kubwa sana kwa sababu hebu tuangalie upande wa haki. Haki ni hali ya kujua unastahili kupata kitu kutokana na jinsi taratibu zilivyo za mahali fulani. Haki hii mara nyingi kwa sababu ni kitu cha mastahili, yani ni kitu ambacho unastahili. Kwa hiyo mara nyingi haki huwa inapiganiwa. Yani haki yoyote huwa inapiganiwa. Kwa hiyo haki inavyokuwa inapiganiwa, maanake ni kwamba haki ni kwa jasho lako. Yaani mtu yoyote ambaye anajua anastahili kitu fulani, ana mastahili fulani, ni lazima yeye mwenyewe atakipigania hicho kitu. Kwa hiyo mara nyingi sana haki ni kwa jasho. Yaani mtu anatumia nguvu zake, akili yake, muda wake, anatumia resources zake kwa ajili ya kupigania haki. Na ndio maana mara nyingi haki unakwenda labda mahakamani, unakwenda kuulizia, unakwenda kufanya nini. Yaani mtu ambaye ni kila wakati anakuwa anakimbizana na vitu. Unaona? Kwa sababu haki inapiganiwa. Kwa hiyo haki ni tofauti sana na kibali. Tukiangalia mfano wa haki, unaweza kusema mfano wa haki labda mfano wa haki ya uzaliwa wa kwanza. Huwa kuna kuwaga na haki fulani, labda mzaliwa wa kwanza ana haki fulani. Unaona? Kwa mtu anaona kwa sababu mimi ni mzaliwa wa kwanza nina haki ya kitu fulani. Unaona? Au mwingine anaweza akasema kuna haki ya kurithi mali. Au kuna haki ya kurithi kitu fulani. Unaona? Kwa kuna haki fulani, labda kuna kitu fulani ambacho kinafanya wewe kwa nini urithi. Kwa haki fulani ambayo ipo, aidha ni haki ya kijamii au haki ya kimazingira au haki ambalo imewekwa na taratibu fulani fulani. Unaona? Kwa hiyo haki mara nyingi ni kwamba wewe ni unastahili kupata kitu gani. Kwa hiyo haki huangalia mazingira, huangalia watu huwa wanafanyaje ili wewe kuweza kupata hicho kitu. Lakini tukiangalia sasa upande wa kibali, Upande wa kibali. Upande wa kibali ni tofauti kabisa na haki, kwa sababu mara nyingi kibali ni hali ya kujua haustahili, lakini kwa huruma aidha za Mungu au za wanadamu unastahilishwa. Nafikiri umeona hiyo tofauti. Kibali ni hali ya kujua wewe haustahili. Maana kibali ni favor, the favor. Unaona? Favor mara nyingi kwamba yani mtu anaweza kuja akakwambia, yani kwa ule kweli yani ni huruma tu, yani ni favor tu, yani kwa kweli hapa nimepata favor, yule mtu alinipa favor tu. Meaning kwamba ulijua kabisa kwamba aidha hicho kitu ulikuwa haustahili kupata labda kwa muda huo, au kabisa wewe ulikuwa yani hauko kwenye ile list kabisa ya kupata, na wewe ukawa comfortable kabisa, yani hata nisingepata au nisingeweza, ninaelewa kwamba mimi sikustahili, lakini umepata anyway. Umeona? Kwa hiyo kibali Mara nyingi mwenye kibali au anayetafuta kibali ni mtu mnyenyekevu, ni mtu anayehitaji msaada. Huyu mara nyingi hujishughulisha, hujishusha actually, sio kujishughulisha, hujishusha. Unaona? Mara nyingi tofauti ya mwenye kibali na mwenye haki ni kwamba mwenye haki mara nyingi hujikweza, hujipigania mwenyewe, kwa sababu si anajua ana haki. Kwa yeye hajishushi, anasema this is my right. This is my right. Na ndio maana watu wote ambao huwa wana haki ya kitu fulani huwa wanapigana, hawajishushi, wanajikweza kwa sababu wanajua wao wanastahili kufanya kitu fulani. Unaona? Kwa hiyo kibali mara nyingi kinakuwa na ulinzi tofauti na haki. Mwenye kibali anakuwa na ulinzi, ulinzi wa kimungu au anakuwa na ulinzi wa kibinadamu. Inategemea ni kitu gani anafanya. Inategemea ni kitu gani anafanya. Mfano unakuta labda kuna kazi fulani umepewa na bosi ufanye, labda uko kazini umeruhusiwa ufanye kitu fulani ambacho umepewa access ya kufanya kitu fulani ambacho labda wengine wamekatazwa, au labda kuna namna fulani katika hiyo kampuni haitakiwi kitu fulani kufanyika, lakini wewe umepata access na kibali cha kufanya kitu fulani. Kwa hata kama kuna watu watapiga kelele, oh, kitu fulani kimefanyika nini, unao ulinzi au backup ya mtu aliyekufavor. Ndio maana yake kwamba kuna mtu atakusemea. Mtu mwenye kibali ana mtu wa kumsemea, tofauti na mtu mwenye haki. Mtu mwenye haki yeye anajisemeaga mwenyewe, anajipambaniaga mwenyewe. Na mara nyingi sana watu ambao wanajipambaniaga wenyewe huwa hawafikagi mbali. Hawafikagi mbali. Na wanaweza wasipate hiyo haki anyway. Hebu tuangalie Mwanzo 27 kuanzia mstari wa 30 mpaka 46. Nitaisummarize. Hii ni story ya Esau na Yakobo. Unajua hawa walikuwa ni watoto wa Isaka, Esau na Yakobo. Esau na Yakobo, aliyekuwa mkubwa ni Esau. Kwa hiyo Esau alikuwa ni mwenye haki, mwenye haki ya kupata ile haki ya uzaliwa wa kwanza. For whatever reason, kuna baraka fulani ya uzaliwa wa kwanza, kuna nini, kuna marupurupu fulani ya uzaliwa wa kwanza. Lakini for some reason, kwa sababu fulani fulani tu ambazo za Mungu mwenyewe, hakumpa haki. Unaona, ile haki ya uzaliwa wa kwanza yenye baraka ambayo supposedly iwe na baraka, hakupewa yeye mzaliwa wa kwanza ambaye ni Esau. Alikuja kupata nani? Yakobo. Unaona? Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu Yakobo, Mungu hakuangalia haki ya Esau ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Mungu aliangalia kibali ambacho amekiachilia kwa nani? Kwa Yakobo. Kwa mara nyingi sana watu ambao Mungu anawaridhia ni wale wenye kibali. Na ndio maana mara nyingi ukitaka kujua hivi hiki kitu unachokifanya ni kwamba ni cha kimungu, angalia namna ambayo unapata favor na hicho kitu. Angalia namna kibali kinavyosukumwa kwako. Unaweza kujua hapa Mungu yuko pamoja na mimi. Hapa watu kweli wako pamoja na mimi. Lakini angalia namna unavyo struggle kutafuta kitu ambacho unajua hiki ni cha kwangu. Utapambana sana. Kwa nini? Unapambania haki, haupambani kibali. Unaona? Kibali kina wakati. Kwa hiyo unahitaji kudiscern. Kudiscern maana yake ni kutambua majira, kutambua wakati, kutambua nyakati. Unaona? Inahitaji ufahamu fulani hivi, level fulani ya ufahamu. Watu wengi wenye ambao wanapata kibali kwa Mungu ni watu ambao kidogo pia wanakuwa na ufahamu fulani wa kimungu. Ufahamu fulani wa kimazingira. Wanajua kabisa hapa kuna kitu fulani kinaenda, wakati kama huu, majira kama haya, huwa kitu fulani kinataka kitokee. Unaona? Wanakuwa na ufahamu fulani. Mara nyingi watu wenye haki ni watu ambao wako, sijui nisemeje, ni watu ambao kwa sababu wanajua mimi ninastahili. Kwa hiyo wao hawaangalii mazingira, hawaangalii nini, hawaangalii zile wanasema signals, hawaangalii. Kwa hiyo unakuta wao ni watu wanaopambana tu miaka yote. Na ndio maana miaka yote mpambanaji anapambania haki. Na mara nyingi unaweza kukuta hiyo haki wala hajawahi pata. Amechoka, amepigwa, amefungwa, ameharibika, hela zimeisha, yani unajikuta yuko hapo. Lakini mara nyingi watu wenye kibali au favor ndio wana excel. Natamani ujiulize hicho kitu kwamba hivi ni kwa nini, ni kwa nini hiki kitu kinatokea namna hii? Unaona?
Mungu anasema mawazo yangu yako mbali sana na mawazo yenu. Ninachokifikiria mimi kiko juu mno kuliko wewe unavyofikiria. Kwa hiyo mara nyingi kuna namna ya kufikiria kibinadamu, kuna namna ambayo tuna hekima ya kibinadamu ambayo ni tofauti sana na hekima ya kimungu. Hekima ya Mungu ndiyo inayo prevail, ndiyo inayokwenda, ndiyo inayopenya. Kwa wewe ukiwa ni mjanja, wewe ukiwa ni unaishi kijanja, naweza nikasema always tumia hekima ya Mungu. Always jiulize, hivi hiki ni kibali cha Mungu au ni haki yangu tu mimi naitafuta? Usiwe ni mtu wa kutafuta haki. Chochote ambacho Mungu anakupa mbele yako, kichukue kwa shukrani, kwa unyenyekevu. Unaona? Chukua kwa shukrani, chukua kwa unyenyekevu. Tunaweza tukaona hapa kuna neno moja ambalo pia ni zuri sana, ukiangalia kwenye Ibrania 10:38 inasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hapa ni Mungu alikuwa anaongelea, anataka kudefine haki kwa upande wake yeye, maanake ni nini? Unaona, Mungu anasema mawazo yangu ni tofauti na mawazo yenu. Anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hapa anasema mwenye haki wake, anamdefine mtu mwenye haki wake ataishi kwa imani. Na ukiangalia imani maanake ni nini? Imani ni unyenyekevu. Imani ni mtu mwenye kuomba msaada. Imani ni mtu mhitaji. Unajua mtu ambaye anaishi kwa imani ni mtu ambaye anaishi kwa kutegemea kitu fulani. Aidha anamtegemea Mungu au aidha anategemea kitu fulani kitokee. Unaona? Kwa sio kwamba anajitegemea yeye. Ni mtu ambaye anasubiri kitu, anasubiri. Ni mtu ambaye anasubiri wakati wa Bwana. Kwa ni mtu ambaye anategemea kitu fulani. Kwa Mungu anadefine kabisa hapa kwamba mwenye haki wake yeye ni mtu mwenye kuishi kwa imani. Ni mtu ambaye anajua kabisa mimi sistahili, lakini nina imani nitastahilishwa. Ninahitaji fadhili, ninahitaji wema, ninahitaji huruma, au ninahitaji rehema za Mungu. Kwa nitaka tu niseme kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya haki na kibali. Mara nyingi sana kuna watu wengi Mungu anawapa kibali, wengi tu kibali, wanakuwa wanastahilishwa vitu ambavyo hawastahili, lakini wanashindwa kuvipokea kwa sababu wana notion katika kichwa chao cha haki. Wanajaribu kuangalia hivi, hata nikipokea hiki kitu maana yake ni kwamba kwani jamii itasemaje? Yaani wao wanabaki kuwa na ile mentality ya haki kwamba jamii inasemaje, labda mimi najua sistahili, jamii itasemaje, watu watasemaje. Kwa ukibaki kuwa ni mtu wa hivyo, mara nyingi kibali chako kinaondolewa. Kwa ni muhimu kuwa na ile discernment spirit kwamba wakati huu na majira haya Mungu ameniridhia kupata kitu fulani. Mungu ameniridhia nipate kazi fulani hata kama sijaisomea. Usianze tena kueleza, oh, unajua sijasoma, sijui sijafanyaje. Wewe kamata kazi, endelea na kazi. Mungu amekupa kibali, fanya. Na kuna backup, kuna uwezesho. Kibali kinakuwa na ulinzi, kinakuwa na uwezesho. Popote kwenye kibali kuna uwezesho, kuna ulinzi. Kwa hiyo mara nyingi tukiwa ni watu wa kupigania haki, mara nyingi watu huwa hawafiki popote. Mara nyingi. Kwa hiyo nataka tu nikupe hiyo kwamba usipende kuwa ni mtu wa kutafuta haki. Embu omba kibali, omba favor ya kimungu, hata kama ni mahali ambako unajua kabisa hapa ninastahili, lakini rudi nyuma, jinyenyekeshe kwa Mungu, kuwa na imani, omba kibali, omba favor, subiri, omba msaada. Kuwa ni mtu wa kuonyesha kwamba unahitaji msaada fulani. Kuwa ni mtu ambaye unanyenyekea. Ni kitu cha muhimu sana. Ni kitu cha muhimu sana. Na mara nyingi Mungu huwa anasema anapenda wanyenyekevu. Anapenda wanyenyekevu, anapenda wapole. Watu ambao ni wanyenyekevu na watu ambao ni wapole ndio ambao Mungu anafanyaje? Mungu anawapenda. Kuna neno moja ambalo nataka nimalizie nalo ambalo liko kwenye nafikiri iko kwenye Kumbukumbu la Torati.
No, iko kwenye Isaya 66. Okay. Ili neno la Mungu linasema, ngoja nilisome kwa Kiswahili, maki hapa naona nina Kiingereza. Neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi. Hii ni Isaya 56. Nakwenda kusoma kumalizia na neno hili la Isaya 66 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Anasema ukiendelea mstari wa tatu, wa pili anasema lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Umeona? Yaani Mungu anatamani sana watu wanyonge. Anasema mtu aliye mnyonge, mtu anayetetemeka, mtu anayenyenyekea, asikiapo neno lake. Maanake ni kwamba hizi ni karakta za watu ambao Mungu anawapa kibali, Mungu anawapa favor. Unaona? Watu ambao kila wakati wako chini, wanajishusha, wanamtegemea Mungu, wanatetemeka kwenye neno la Mungu. Chochote kinachowatokea wao wanakiona this is the favor. Hata kama anajua hii ni haki yake, lakini anajua this is the favor from the Lord. Hii ni favor, ni kibali ambacho kimeachiliwa kwangu. Kwa hiyo anakichukua kwa moyo wa shukrani. Mungu nawabariki sana. Jina langu ni Ukundi Mlelwa.